Tunaanza moja kwa moja kuzitizama taarifa za kimichezo asubuhi hii. Na taarifa yetu ya kwanza tunaanza kuangazia wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Leo wameingia takriban siku yao ya pili kuitafuta tatu katika kambi yao pale Dubai ama Dubenga kama ambavyo mashabiki wanaeleza. Na tunafahamu moja kati ya dhamira kubwa zaidi ambazo benchi la ufundi watakuwa wanahitaji ni pamoja na kubadilisha mazingira. Na always kwenye football bana huwa kuna nafasi yake kubwa sana. Unapobadilisha mazingira, maana yake unatengeneza taswira mpya ya muonekano wa macho, akili, hata mambo mengine.
Yeah.
Na ndio maana hata kwenye pre-seasons timu mbalimbali za Ulaya huwezi kukuta zinafanya season, yani maandalizi ya msimu katika eneo ambalo wao wamezoea kuwepo. Kwa kuna faida ya kijiografia. Sasa msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye aliwahi kutamba na vibao kama Darubini Kali na kadhalika, Afande Sele, yeye ametoa maoni yake ni kwa namna gani anadhani kambi hii inayo faida kubwa zaidi kwa Simba ukilinganisha wamekwenda kuifanya katikati ya msimu, yani tukiwa kwenye mapumziko haya ya siku kadhaa, wao wameamua kuchagua kwenda Dubai kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao. Tumefanya naye mazungumzo maalum na anasikika asubuhi hii.
Yeah, of course najua mwalimu msaidizi huwa ni kama vile kitu kama unavyozungumzia makamu wa rais kwenye serikali zote. Hata leo serikali ya Marekani usikie mama nani yule, huwezi umsikie hata jina lake tunamsahau, Kamala Harris. Unamjua Biden tu. Na hata hapa kwetu makamu wa rais huwa sio kama rais, ni mwenye maamuzi ya mwisho.
Yeah.
Kwa kwenye timu kama kipindi sisi kipindi hiki cha timu yetu ya Simba tunafahamu ipo kwenye matatizo makubwa hata ya kiuchumi kidogo hatuko vile. Na problem yetu kubwa mimi ninavyoitazama ni usajili wetu. Usajili wetu haukuwa usajili wa kushangaza kwamba tunaweza kusema usajili huu mwaka huu ni kama ule wa mwaka juzi. Hapana. Kuna kipindi kuna usajili mzuri, lakini miaka miwili ya nyuma hapa waliondoka kina Chama wakarudi kina Chikonde wale, na of course timu ikajikuta imebaki na watu wengi wa zamani ambao umri wao umekuwa mkubwa, wanaweza kuwa na maamuzi mazuri ya kiakili, lakini miili yao haitaki. Sasa kwangu mimi niliona kama timu yangu ingetakiwa kipindi hiki itulie kisaikolojia, kwa sababu naamini Mgunda huwezi kusema kama ana elimu kuliko wale wazungu, lakini psychological yeye anawamudu wachezaji wetu, anajua football yetu, na kwa kipindi hiki sisi tungetarget sana kwenye ligi yetu ya ndani, kwa sababu ndio bado ni ndefu na timu zinafahamiana. Lakini unapomtoa Mgunda kipindi kama hiki, kikosi kipya lazima kije na mzungu, anakuja na kikosi chake. Kikosi cha mzungu hatuwezi kuzingatia kwamba hapa nikimweka Mzamiru ndio anaweza kucheza mechi na Ruvu au mechi na hawa Prison ya mpira wao uko hivi. Hapa nitapanga hapa huyu na huyu na huyu. Hapo mambo Mgunda alikuwa anafanya sababu ana uzoefu na ligi ya ndani. Lakini sasa mzungu hadi aisome ligi yetu, aielewe, aje apate kikosi kamili kije kufanya vizuri, nadhani inaweza ikatuletea shida sana, kwa sababu psychological wachezaji pia hawatakuwa vizuri kipindi hiki. Sababu hakuna ambaye anajua, je, nitakuwa kwenye timu kwenye chaguo la mzungu au je nitapangwa. Lakini wakati wa Mgunda watu walishajua mimi hapa bana kocha kanielewa. Mwingine mimi ngoja nifanye juhudi kocha atanielewa. Ila kipindi hiki nahisi kama tutapata tatizo hilo, kwa sababu tumedisturb timu kipindi ambacho ilihitaji utulivu sana wa kiakili zaidi kuliko kiufundi, kwa sababu kiufundi tunakubaliana kwamba hatuna usajili mzuri. Lakini sasa nadhani kama huyu angeweza kwenda nayo akamaliza nayo msimu, halafu akaja kocha mpya kuja kusajili timu yake, ingekuwa nzuri. Sababu mzungu hata alipokuja sasa hivi timu hajasajili yeye, atafanya anavyotaka yeye, lakini atasema mimi sina lawama sababu nimekuta kikosi chenu, mkitaka niacheni nisajili timu yangu mwakani. Kwa ni ile ile ambayo tungemwacha Mgunda, ni yale yale kwamba jamani mimi nitasajili timu yangu mwakani. Kwa sikuona kama kuna tija kwa kipindi hiki kufanya hivyo vitu, kwa vile tunaidisturb timu kwa kweli. Hata mimi Kombe la Mapinduzi pia naamini timu ilitingishwa, lakini Simba ilikuwa inafanya vizuri sana kule Zanzibar, ilikuwa na uwezo huo. Ila kama ilitingishika kisaikolojia haikuwa tayari kitu kama hicho.
Sawa. Na Simba kwa sasa wamekwenda Dubai kwa ajili ya kuweka kambi, kwa mujibu wa taarifa ni kujiandaa na mashindano ya kimataifa.
Yeah.
Kambi hii unadhani ina tija kwa kiwango gani katika kuweza kuimarisha Simba kama ambavyo dhumuni la kwenda huko lilitangazwa?
Ukizungumza Dubai unazungumzia nchi ambayo ni kubwa, nchi ambayo tajiri. Kwa unaweza kuona hata miundombinu yake ya kimpira ni mikubwa ya kisasa kuliko nchi nyingi ambazo zipo kama za Afrika. Kwa nadhani ni idea moja inaweza kuipa pia ni nzuri wakati huu, kwa sababu Simba ni kama nilivyosema imechanganyikiwa kwa ajili ya kubadilisha kocha katikati. Lakini kwenda Dubai hata mwalimu Mgunda ataweza kupata wasaa mzuri wa kuzungumza na mwalimu wenzake, lakini wachezaji pia wanaweza kuanza kuhisi mimi nina nafasi kwa mwalimu, kwa sababu kule ndio wanaweza kuzungumza vizuri na mwalimu wao nje ya maneno yetu ya Kitanzania. Sababu kumbuka wachezaji nao ni watu wana familia zao, wanatoka mitaani, wana usimba na uyanga. Kwa kwenda kule kidogo inaweza ikasaidia kuwaweka sawa, kuona kumbe maamuzi haya yamefanyika kwa nia hii, kwa nia hii, na nadhani ni ziara ambayo inaweza kaunganisha timu zaidi. Nafikiri ni saikolojia ambayo wameifanya Mo kwa uzuri, lakini nataka niseme imekuja baada ya sisi pia kuwa tunaongea kwamba bana, mbona hatuelewi mdhamini, mbona hatumuelewi. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo sisi tunapenda yafanyike ni kama haya, kwamba timu inakwenda nje, hiyo ipo. Hata ukienda Ulaya unaona Manchester haiwezi kusema eti msimu mzima ikae Uingereza, utasikia ina ziara si Hong Kong, ina ziara si Dubai, iko Arabuni, ili kujenga timu kisaikolojia inapotoka nje kwenye nchi ambazo zina miundombinu mizuri ya mpira. Kwa hiyo hii ni ziara moja nzuri sana, nadhani timu nyingine zingeweza kuiga. Yaani naamini Simba ikitoka huko angalau inaweza kutuweka sawa kisaikolojia wachezaji na benchi ya ufundi pia yani.
Huyo ni Afande Sele akitoa mtazamo wake kuhusiana na namna ambavyo ameonekana kutoridhishwa na mabadiliko haya ambayo yamefanyika katikati ya msimu kwa benchi la ufundi, maana nyongeza Robertinho, lakini pia amezungumza pia kuhusiana na kambi ambayo inakwenda kufanyika au inafanyika pale Dubai. Kama ambavyo tumemsikia akitoa mtazamo wake, anaamini kwamba ni sehemu mojawapo ya kwenda kuimarisha pia kikosi chao katika uwiano mzuri zaidi wa kile ambacho kwake anakiona ni bora zaidi, na anaamini kubadilika kwa jiografia kwa wachezaji kutasaidia pia kuimarisha baadhi ya mambo katika kikosi chao kuelekea katika mashindano ya mwendelezo wa ligi pamoja na yale ya kimataifa. Tunakubaliana kwamba Omari, mabadiliko haya ya kijiografia kwa maana ya kambi Dubai kuna namna anakwenda kuongeza pia au kutengeneza upya pia wa upambanaji kwa wachezaji watakaporejea kwenye ligi na hata mashindano ya kimataifa.
Kwa namna moja ama nyingine kuna kitu ambacho kinaongezeka, na kitu ambacho kinaongezeka nadhani hata sisi inawezekana ukawa hujaenda kambi, lakini kama uliwahi kusoma pia inawezekana kuwa wakati unajiandaa na mtihani uliwahi kukaa kambi kidogo, kama hujakaa hostel, namna ambavyo mazingira wanabadilika. Yaani ni darasani unaenda, inawezekana hata ni darasa tu likatengwa kwa ajili ya watu kukaa mle, mnafunga funga mapazia, mnakuwa mnalala. Huwa kuna attention pia inakuwa tofauti, serious pia kwa namna moja ama nyingine unaongezeka, na ndio huo ambao nadhani wengi wanautazama kwenye klabu ya Simba. Wameenda Dubai, maana yake ni kwamba kubwa kule ni kufanya mazoezi. Kuna eneo ambalo unaweza ukawa unafanya mazoezi lakini ukawa umelizoea, yaani unachukulia easy tu kwamba utaingia, utafungua mlango, utaondoka, ama utafika pale, utapiga, utapita pale, utacheza, utarudi. Lakini unavyoenda sehemu nyingine, attention inabadilika kwa namna moja ama nyingine. Yaani ni unaweza kusema ni kama automatic unabadilika. Tuko mazoezi, unafanya mazoezi. Yaani leo hii mfano Musa uko hapa, ukitoka ukaenda sehemu nyingine kwenye kituo kama hiki hiki, yaani kila kitu utakuwa unaona yani ni kama kigeni hivi, unaangalia hiki, unafungua, unafanya hivi. Yaani hauwezi ukasema nitafika, nitafungua mlango ule, nitapita ule, nitapita ule. Sasa mazingira yanavyobadilika, maana yake pia hata kisaikolojia akili pia ina change, na ndicho ambacho kipo kwenye klabu ya Simba.
Mazingira inabadilika.
Kwa hiyo naamini mazoezi ambayo yanafanyika kule, nilikuwa naona picha ambazo zinachapishwa hata kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa Simba, unaona kabisa namna ambavyo mazoezi pia yanaendelea. Kwa hiyo watakapokuja kurejea, naamini inawezekana tukaona vitu vingine vipya, na inawezekana pia kule kule kuna watu wakaliwa vichwa. Nasikia sikia tu kuna watu wawili wanatajwa kuliwa vichwa. Kwa hiyo inawezekana kwenye mazoezi hayo hayo na Victor Akpan ambao wanatajwa.
Kwa maana Nelson Okwa pamoja na Victor Akpan.
Kwa hiyo inawezekana kwenye mazoezi hayo wakapatikana pia wachezaji wengine. Dirisha dogo bado halijafungwa, leo tarehe 10, maana yake siku 5 zimebakia.
Yeah.
Kwenye siku 5 zilizobakia, Simba nadhani anarejea hapa tarehe 13, si ndio?
Takriban siku mbili kabla ya dirisha kufungwa.
Yeah. Kwa hiyo inawezekana hata wachezaji ambao wameongezeka, tunamzungumzia Saido, japo mechi ya kwanza alicheza vizuri sana akisukuma mabao matatu na kutoa assist, lakini kuna kitu ambacho pia kitaongezeka, na ndio muda. Yaani Simba wamewini vitu vingine vingi, muda ni ndio muda ambao pia kila mchezaji anataka kumuonesha mwalimu.
Yeah.
Sasa kwenye kumuonesha mwalimu, timu inapata faida.
Kabisa, na heshima pia kwa Mohamed Hassan Gulam Dewji ambaye anawafanya mashabiki na wanachama wa Simba watembee kifua mbele wakitamba timu yao ipo nafasi ya 12 barani Afrika, na anawafanya wanasimba pia watambe kwamba timu yao imecheza robo fainali tatu za CAF ndani ya misimu mitano Na hakuna timu nyingine imewahi kufanya hivyo. Lakini pia ameamua kuwatoa watu wasiopungua 40 Tanzania na kuwapeleka kule Dubai. Kisha pale pale Dubai wanalala kwenye hoteli nzuri zaidi, wale vizuri, watafute kiwanja kizuri cha mazoezi. Gharama zake si chini ya milioni 300 kwa fedha halali za Kitanzania. Kwa tunapaswa kumpongeza pia katika jitihada ambazo Bwana Mohamed Dewji anazifanya.